Kuna baadhi ya watumishi hivi sasa wamejitokeza kwa kiwango kikubwa sana, hasa kuweza kuwanyanyua watumishi wenzao. Bila shaka hili sio la kupepesa macho. Tumejaribu kumuona Nabii GeoDavie kutoka Arusha. Amekuwa ni mtu ambaye anawatia moyo sana watumishi ambao wanaanza, na lakini pia tunaona anawapa magari, anawapa fedha kwa ajili ya kwenda kuendeleza huduma. Watu kama hawa unapowatazama wewe katika nyakati hizi tulizonazo, siwezi kuziita ni nyakati za mwisho, lakini nyakati hizi ambazo wewe unaziona na tupo, na ukiwa kama mtumishi mwenye mafunuo juu ya hili unaona nini?
Niseme tu kwamba Nabii Mkuu Dr. GeoDavie, kwa jinsi ambavyo nimemfuatilia, kwa sababu sijaanza leo kumfuatilia, nilianza miaka mingi sana kumfuatilia tokea anakuja Dar es Salaam na gazeti lake la Utemi, shuhuda nyingi, lakini kwa sasa hivi nimemfahamu kivingine zaidi. Nimemfahamu kivingine zaidi na zaidi. Of course mimi hajawahi kufanya kitu cha tangible kwangu, bado hajawahi kufanya, lakini nimetokea kumuona, sijui niseme nini, ni mtumishi wa pekee sana. Mtumishi wa pekee kwa sababu yeye anaonyesha upendo kwa vitendo. Yaani anaonyesha upendo kwa vitendo, sio kwa kusema. Na ni nadra sana kuona mtumishi wa Mungu, hata kama Tanzania tuna watumishi wengi wameinuliwa, wana uwezo mkubwa, wana fedha, wamebarikiwa na kadhalika na nini, lakini kwa mfano wa GeoDavie, mimi niseme uwazi, sijawahi kuona katika nchi yangu ya Tanzania, hata kwenye hizo nchi za Afrika ambazo natembea sijawahi kuona kwa uwezo wake wa kutoa. Na nimeona akiwabariki watu magari, akibariki watu na pikipiki, nimeona akibariki hata baadhi ya taasisi za serikali. Tuliwahi kuona jeshi la magereza nafikiri pale walienda walipewa msaada, wakasapotiwa na watu wa karia mbalimbali anawasaidia, lakini ni mtu ambaye ana upendo. Kwa mfano kuna msanii mmoja, nafikiri ni Harmonize kama sikosei, ni mtu ambaye anaonyesha kile alicho nacho. Siku moja aliweka mziki wake pale, akawa anacheza, anafurahi, anasema ameimba vizuri huyu, ameimba vizuri na anamtaja Mungu na nini. Sio kawaida mwimbaji wa nyimbo hizi za kawaida, tunasema za kidunia mara nyingi za kawaida, kuwa ana imba nyimbo za Mungu. Akacheza, akaonyesha hisia zake, na kikubwa zaidi anavyowabariki watu pale, hilo ndo mimi limenifurahisha sana. Nimejifunza kwake pamoja na utoaji, lakini nimejifunza kwake wale waumini wake. Yaani wanaposikia wale waumini wake, ninampa Mashimo gari, ninampa Bashando gari ya aina hii BMW. Bashando yule nabii alipewa hilo gari. Kuna kijana mmoja anaitwa nani Goodluck naye alipewa. Wale waumini wanashangilia, wanashauti kabisa, wanashangilia, yani wanashangilia. Ile jambo mimi ndio limenitouch sana. Yani limenigusa, limenifundisha. Kwa sababu nini? Ingekuwa ni waumini wengine wangesema huyu mbona sio wa kanisa letu la Ngurumo ya Upako? Mbona huyu sio wa dhehebu letu? Kwa nini umpe gari, umpe pikipiki, uwape pesa, uwape hiki? Kwa nini? Lakini wale wanangurumo kwa umati wao wote, unaona wanaamka, wanashangilia, gari lile linaletwa au pikipiki hivi na vile. Nimeona juzi hapa kuna kijana anaitwa, jina la kitumishi anaitwa Elisha Omega. Elisha Omega kaenda pale kapewa pikipiki. Umeona? Kataja jina lake, umeona kwenye mtandao kataja jina lake lile la asili, lakini ana jina lile la kitumishi, kapewa pikipiki, nimeona pale. Na watu wanashangilia kabisa, wanashangilia. Nikasema mbegu iliyopo Ngurumo ya Upako ni mbegu ya Mungu mwenyewe. Na sisemi hivi kwamba labda kwa sababu nyingine yoyote, lakini ni vizuri tujizoeshe wa Tanzania sifa nzuri ya mtu, hasa watumishi wa Mungu. Akifanya mtumishi mwenzako, hata kama sio wa dhehebu lako, tujaribu kumsifia. GeoDavie Ameadvance katika nchi hii kwenye swala la utoaji kwa watumishi wa Mungu ambao sio wadhehebu wake, hata waimbaji anawasaidia. Kwa kweli nimefurahi sana.
Sawa sawa. Watu wengi wanamchukulia kama ni mtu ambaye anajionesha kwa jamii, kama anajifanyia majivuno hivi kwa watu juu ya namna alivyobarikiwa. Lakini pia watu wengine wanasema wale ambao wanakwenda kusaidiwa pale ni watu ambao kidogo wanajikomba kwake. Nitumie neno hilo kwamba wanajikomba. Tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mtazamo wako wewe, nini unakiona?
Mimi ninachokiona ni wivu tu. Ni wivu tu. Kwa mfano, wewe ukifanya jambo zuri watu wakakusifia, unajisikia vibaya? Yaani umefanya jambo zuri alafu watu wanakusifia, wanakuelezea vizuri, wanajisikia raha, wanajisifia kupitia wewe. Unajua, tukizungumzia mahubiri, Yesu aliwaambia wanafunzi wa Yohana, nendeni mkamwambie Yohana na wanafunzi wake huko gerezani haya mlioyaona na kuyasikia. Sasa mtu anaoyaona anapaswa ayaeleze, anapaswa ayasifie, anapaswa ayatangaze, na hiyo ndio habari njema. Sasa watu wengi kitu ambacho ninakiona wanasema, kama mtu anatoa sadaka si atoe kwa siri. Mimi ile naitafsiri kama ni wanaosema hivyo ni mbinu ya ubahili. Yaani mtu hatoi alafu anajifanya mimi natoa tu lakini sijitangazi. Unajua kuna watu kama hao. Lakini mimi naamini kabisa hata wakati wa Yesu, Yesu alipenda kuangalia sadaka inayotolewa. Kuna mama alileta senti 2 kwenye kitunga cha matoleo. Yesu akaiona ile akatangaza, akasema huyu mama katoa nyingi, ametoa nyingi katika wengi mliotoa. Maana yake nini? Yesu alikuwa anamtangaza yule mama pale kwenye kusanyiko. Sasa kwa nini sisi tusimtangaze GeorDavie kwa lile ambalo analifanya zuri kwa watumishi wa Mungu? Juzi hapa kuna kijana ambaye anakujaga kuimba hapa, anaitwa Smart Boy. Anakujaga kuimba hapa. Ameniambia nimepata neema, nimeenda kwa Baba Nabii Mkuu GeorDavie, nimeenda pale, ingia YouTube nimekurushia link. Kweli nikaingia pale nikaona wamebarikiwa laki tano tano na nini hivi na vile. Sasa watu wangapi wanatoa kwa waimbaji? Yule ni mwimbaji. Watu wangapi wanatoa kwa waimbaji? Wengi unakuta mwimbaji anaenda, mimi nakaa sio Smart Boy, mimi na waimbaji wengi ambao rafiki zangu wanakujaga hapa kuimba. Anaenda kwa mtumishi, akifika pale ameweza kuimba, anampa 2000. Au anaambia hii nauli daladala shilingi ngapi? Kwenda anakurudi shilingi kama 1600, anampa 2000. Sasa hiyo ni dharau. Yule naye amerekodi, umeona, anahitaji kunywa maji, anahitaji hivi na hivi, kawapa laki tano tano. Na bado amesema nataka nionane nao Ikulu. GeorDavie ndio mtumishi wa kwanza nimesikia na Ikulu. Ikulu ni kwa nasikia tu kwa maraisi na kuna nchi za wenzetu mawaziri, kuna nchi zinaongozwa na mawaziri, lakini kwa mtumishi wa Mungu sijawahi kusikia. Ndio kwanza mimi miaka yangu yote 25 ya wokovu nimesikia mtumishi wa Mungu ana Ikulu na ameinuliwa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ni lazima tuwakubali watumishi wetu, isifikie mahala wazungu sijui wamekuja ndio tunawashabikia, tunawafanyia nini hivi na vile kwa sababu amekuja mzungu. Hapana, hapana. Wazungu wakija, wengine wanakuja hata hawana kitu, wanategemea kuangalia fursa kwenye nchi yetu. Lakini ikitokea Mwafrika mwenzetu tena ni mtu tu wa Singida hapo, Mungu amemuinua, amemweka juu, tumheshimu Mungu alio ndani yake. Tukimheshimu Mungu alio ndani yake na kumnyenyekea, ndio tunapata kibali. Mimi namkubali GeorDavie kwa miaka yangu yote na neema alionayo ya kutoa pepo. Yule ni tofauti na mimi, ana neema ya pekee. Vitu ambavyo navipenda kwa GeorDavie, kwa kuwa umeniuliza, uwezo wake wa kutoa pepo ni tofauti na mimi. Ile ni neema ya pekee sana. Yeye pepo hatoi kwa vita vingi sana. Kwa vita vingi anatamka tu ninakuamuru, ana sauti fulani hivi, anaongea yani kama mtu wa kipekee hivi, ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo, mwachie huyu. Tayari unakuta mtu kafunguka. Upako ile tunaita impartation, kwa maambukizo ya nguvu za Mungu. Ye unakuta anakumwagia mafuta, anaweza tu akakunyoshia mkono akakugusa, nguvu inakuingia. Nguvu inakuingia. Kwa hiyo kama Watu wanamsema vibaya, nafikiri wanakosea sana. Ni nani amewekwa kuwa hakimu wa watumishi wengine? Ni nani amewekwa kuwa yeye ndio director, sijui ndio hakimu katika nchi hii? Nchi kila mtu ana dhehebu lake na mimi nina dhehebu langu. Umeona bwana? Na askofu wangu mkuu, kila mtu ana misingi yake. Haina sababu ya kumsema mtu vibaya. Kila mtu ana neema yake, kama hiyo ya kutoa pepo. Haya, anatoa kirahisi tu. Hakemi kwa jina la Yesu, kwa jina toka toka, kama mimi na wengine tunavyokemea. Lakini yeye anatoa kirahisi. Lakini utoaji anatoa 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 bila kuangalia, ule ni upendo. Kwa mfano nikuulize wewe ndugu mwandishi, mama yako, umeelewa? Unaweza kumuuliza kwamba mama, mimi mpaka naacha kunyonya, nimekunywa lita ngapi za maziwa? Anaweza kukujibu? Yaani mpaka unaacha kunyonya, nimekunywa lita ngapi za maziwa kutoka kwako? Anaweza kukujibu? Kwa nini hawezi kukujibu? Hawezi kukujibu kwa sababu yeye alitoa kwa upendo. Kwa upendo, yani hakuhesabu. Sasa mtu mwingine anaweza akatoa, lakini akishatoa hivi anakulazimisha kuanzia leo uwe mwanangu wa kiroho. Uwe mwanangu wa kiroho. Nimeona pale GeoDavie anawapa watu, wanaenda wanaimba huko, anafanya nini, songeni, anawatamkia baraka. Aliye neno kubwa sana. Baraka ni ile nguvu ya Mungu kutoka kwa mtumishi, sio tu kile kitu. Anatamka baraka, uinuliwe, uwe mtu mkuu. Nimeona kwa mfano mtu kama Bashando, watu wengi walimpiga vita sana, lakini ameenda pale ametamkiwa mbegu ya ukuu na imeingia ndani yake. Umeona mambo aliyofanya Bashando, unaona mpaka aliitisha kongamano kubwa pale, akamuita waziri wa mambo ya ndani, wakati ule alikuwa ni George Simba Chawene, akaja pale. Ni Bashando ameita maaskofu, lakini baada ya kutamkiwa neno na nabii mkuu GeoDavie. Unaona mtu kama Mashimo amekuwa anahubiri stand, unasikia hata shuhuda zake kwa clip. Umeona? Anahubiri stand, anahubiri kwa mabasi, anahubiria watu. Lakini GeoDavie kwa upendo wake kaona tu clip yake, kaenda kule amempa gari kubwa ile, sijui inaitwaje ile, Alphard, amempatia. Ule ni upendo. Hata kama sijapewa mimi, ukipewa wewe, mimi natakiwa ni fly. Ni fly, yani mimi sitakiwi nifurahie mwenzangu kuishi maisha magumu, huduma ngumu hivi na vile. Natakiwa nifurahie mwenzangu kufanya vizuri. Kwa mfano, moja ya watu wanaofanya vizuri ndio kama hao kina GeoDavie. Kwa nini nisiwaseme? Na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.